Hapa nafikiria namna ya kuweza kumshawishi Azam ili tuweze kufanya naye kazi kule ofisini kwetu. Nitafurahi sana nikiwa karibu na Azam. Nampenda sana jamani, hata sijui kwa nini, lakini hata yeye naamini ananipenda. Maana ile siku nilijionea mwenyewe kabisa live alivyokuwa anamwadhibu yule msichana anayefanya kazi kule kwenye ofisi anakofanyia kazi Azam, na alimwambia maneno makali sana mbele yangu. Yaani mwanaume ambaye hana shobo, hawashobokei wanawake, sio penda penda, sio kama Katunzi. Light kama angekuwa ni Katunzi, hawezi kumwambia hivyo mwanamke tena mbele yangu. Katunzi huwa hawezi kujizuia kwa mwanamke yeyote yule, lakini Azam, natamani hata leo tufunge ndoa. Natamani sana wewe baba watoto wangu, nampenda. Ni kweli dada, yani kama umepata bahati hivi, unajua huo ni mara chache sana umetoka kwenye majonzi, halafu unapata mtu wa kukutuliza, tena mtu mzuri tu kama Azam. Hakika hata mimi naona huyu ni mwanaume sahihi sana kwako. Unajua Katunzi, yani hata mwanzo tu nilikwambia huyu mwanaume sio huyu, sema tu kutaka kunielewa mimi, lakini Azam anaonekana kabisa ni mwanaume sahihi kwako. Dada, ni wanaume wachache sana katika ulimwengu huu, katika dunia hii tunaoishi, mwenye tabia kama ya Azam. Azam hata mimi kwa kumwangalia tu naona ni mwanaume anayejua kujisimamia. Dadangu, mshike kwa mikono miwili, hakika mtafika mbali.
Kwa hiyo kaka, unanisaidiaje? Unanisaidiaje brother? Ni kweli nimekosea, unanisaidiaje?
Ngoja, ngoja kwanza, nataka nikaongee na mimi mwenyewe kabla ya kwenda kuonana naye wewe. Najua jinsi ya kumwambia, nikampange vizuri, lakini kaa ukijua kwamba jambo hili Kazola limemuumiza sana. Inaonekana wewe ulikuwa ni mtu muhimu pale kazini na alikuwa ametokea kupenda utendaji wako wa kazi. Sasa umekosea, umekosea sana. Hauwezi ukapata mtu mzuri wa kufanya naye kazi kama Kazola katika dunia hii. Ni mabosi wachache sana wanaojua utu. Mdogo wangu Azam, wacha nikusaidie kitu. Nikajaribu kuongea na bosi kwanza, nione anasemaje. Baada ya hapo tutajua cha kufanya baadaye, ila umekosea. Jifunze kutokana na makosa tafadhali.
Nitashukuru sana kaka. Unajua nami nimegundua kwamba nimekosea kama ulivyoniambia. Sikutegemea kwamba hata siku moja Boss Kazola angeweza kuniona ni wa muhimu kiasi hiki. Imeonekana wazi kabisa kwamba mimi nilichukulia kwamba yeye ananiona mimi ni mtu wa kawaida, lakini ananiona ni mtu muhimu sana. Maana pindi tu nilivyomwambia kwamba nimeacha kazi kwa sababu fulani fulani, hakutaka kabisa niweke hiyo fulani. Alitaka afahamu kwamba nimeacha kazi kwa sababu gani. Lakini naahidi sintorudia kwa hili. Na nashukuru brother kwa kuweza kuyabeba mapungufu yangu. Unanisaidia sana, unanipigania sana. Hakika Mwenyezi Mungu akuongoze na akulipe kwa yote unaonisaidia. Nitashukuru pia. Unasemaje Hashim? Mbona sikuelewi? Hebu rudia. Na maana wewe ni wa kushindwa kazi kama hiyo?
We Juma, unasema tu, unasema kwa sababu haukuweko, pengine hujaona kilichonitokea, lakini acha nikwambie, nilipofika pale nikasalimia vizuri tu, tukasalimiana na Zainabu, nikamsalimia pia na mwenga wake yule mke wa Kazola. Basi nikamwambia kwamba Zainabu, mi nina faragha kidogo, nahitaji tuongee wawili. Akasema hakuna faragha ya kuongea tofauti na mwenga wake akiwepo. Akasema zungumza hivi hivi. Basi nikaanza kuzungumza. Nilivyozungumza tu akaniuliza umemaliza? Nikasema ndio, na niliongea kila kitu ulichoniambia niongee. Saa ngapi nisaanza kushambuliwa maneno? Akaniambia hii nyumba usizoee, mara ukirudi hapa tutakuvunja mguu. Ghafla akadakia mwenga wake Sofia. Mambo akawa magumu sasa. Naangalia huku na kule, sina msaada, kila mmoja ananishambulia mimi. Ikabidi nitoke nje.
Yaani sisi tuko huku tumekaa tunafarijiana, tumekaa na Rajabu, Tunapiga stori zetu, tunajua mambo yameelekea kuisha. Unaanza kuleta habari nyepesi nyepesi. Yaani inawezekana ulienda kikondo kondo tu. Unavyofika kwa mwanamke, hakikisha kwanza unaanzia mazungumzo mengine, sio tu kufika na kumwambia kwamba anahitaji kukuoa au nimeleta posa. Wewe nilikwambia ukitakiwa ufike pale uanze kwanza kumsifia, uanze kumwambia Zainabu umependeza, Zainabu za siku nyingi, mara hatuonani, Zainabu vipi za familia. Sio unafika pale unaanza kusema nimeleta posa, mara si nimefanya vitu gani gani. Wewe ni mtu mzima kabisa, utafikaje kwa mwanamke na kuanza kumwambia moja kwa moja? Yule ni mwanamke na heshima zake. Kwa hiyo huwezi ukafika na kuanza kuropoka huo ushenzi wako uliokuwa umekupeleka huko. Mimi nadhani unacheza na akili yetu tu. Hivyo mtu mzima hivyo unashindwa kutongoza kweli? Unashindwa kumtongoza mzee kama yule? Je, angekuwa binti mdogo?
We Juma, unasema tu, nakwambia unasema tu, nayo unaongea maneno yanatoka kwenye mdomo wako, ni mali yako, lakini haujui kilichonitokea huko. Nimefika nikafanya yote ulioniambia, lakini cha ajabu nikaambulia matusi. Aya, haijalishi, nimetoka ndani mle, nafika nje, mara mlinzi huyu hapa. Mlinzi naye saa ngapi asinishike, mara akaanza kunirukisha kichura, akanipiga makofi. Nimekimbizwa kama mtoto mdogo pale, nimetoka nakimbia. Yaani wewe unavyoona hapa, nikikuonyesha hata huku nyuma, hii suti yangu imelaluka. Mlinzi alinipiga lifimbo likali limechana suti yangu. Hivi Juma, ungekuwa wewe ungevumilia yote hayo? Usione hivi, mimi sio mpumbavu, najua kutongoza sana kuliko unavyofikiria, lakini imeshindikana. Zainabu anadharau sana, hasa na ule mwenga wake, wote wanadharau wale.
Ina maana umepigwa kumbe? Mlinzi amekupiga?
Sasa hapa ni hatari tena. Huyu kijana kuacha kwake kazi kunaweza kukazua maswali mengi sana. Sijajua na kwenye barua ameandika nini. Ile inavyoonekana kuna sababu ambazo zimechangia atoke hapa. Miongoni mwa hizo sababu iwezekana na Chiku yumo. Ina maana kama Chiku yumo kwenye hiyo barua, basi na mimi nimo. Na kama mimi nimo, Bosi Kazola atanielewaje? Bora na Bosi Kazola. Lakini mama Chiku ashangedele wangu akishajua kwamba ni hili swala limejitokeza tena na alinionya kabisa, itakuwaje? Nitalala nyumbani kweli leo? Ili balaa sasa. Ngoja nisubirie huu mchezo unavyoenda. Ila leo sidhani kama kutakuwa kuna amani nyumbani.
Mama, najua kwamba hutaki kuniunga mkono. Najua wazi kabisa mama, hutaki kushirikiana na mimi kwa chochote. Yaani utafikiri mimi sio mtoto wako kweli mama. Na ndiyo maana nimeamua kumshirikisha babangu kila kitu. Na nashukuru babangu jamani, anajitahidi kadri ya uwezo wake. Mama, nachotaka mimi ni kuolewa tu. Haijalishi Azam ananipenda hanipendi. Mimi nachotaka tu anioe. Umri wangu mama unaenda. Nahitaji nipate furaha mimi. Yaani kweli anayejali hisia zangu ni baba tu. Wakati we mama ndio ulikuwa kunisaidia. Si mama we ukoje? Yaani upo tofauti kabisa na mama wengine. Mama, nampenda sana Azam. Atanioa tu mimi, lazima anioe. Mama, hata kama anipendi, mimi nampenda. Nashukuru baba ananipigania, japo kuna changamoto hivi zimejitokeza, lakini najua tutayashinda hayo yote. Azam ni wangu mama. Kwa hiyo wewe kwa akili zako tu zinavyokutuma, Azam ni mtoto mdogo eh? Nakuuliza, huyo Azam ni mtoto mdogo kwamba ukihitaji tu ndoa anakupatia? Mwanangu, hizo zama zishaisha, zishapitwa na wakati. Tena mwanaume eti kisa umempenda we nani sasa? Kisa umempenda tu wewe Chiku eti akupatie ndoa? Yaani mwanangu, huo upuzi mnaofanya na baba yako. Kwanza huenda ule mkaka, sina uhakika kama anakupenda 100%, na huenda anakuchukia kuliko watu wote. Kwanza huenda hata wewe umesababisha anahatarisha kazi yake kwa sababu yako. Yaani watu wengine ni ving'ang'anizi. Kwanza unamtia aibu tu baba yako, anaonekana mtu mzima ovyo kwa sababu ya kumsikiliza binti yake, naye anakudekeza mno. Yaani wazee wengine sijui wakoje.
Na nilishamwambia baba yako, hata wewe nilikutahadharisha kabisa. Kikija kutokea chochote kile, mimi sitawaelewa kwa sababu mnafanya mambo ya kipuuzi, mambo ya kijinga kabisa. Utafikiria nyinyi ni watoto wadogo. Hivi mnaweza mkamlazimisha mwanaume jamani? Yaani mambo ya aibu, mnanitia aibu tu mimi, hata tunaonekana wote ni makubwa jinga. Mwanangu, utafikiri haujasoma kweli? Nani aliyekuambia mapenzi yanalazimishwa jamani? Eti mama wewe haunipendi. Nikupende au unataka nikupendeje kwa mfano? Eti baba ananipenda, anajali hisia zangu, anakupenda kwa vitu vya kijinga kijinga tu. Wewe na babako mnaendana akili. Na ndio maana mnapeana mawazo yenu hayo. Mimi siwezi kusikiliza ujinga na upuuzi. Mwanangu, ukihitaji chochote nitakupatia, ila sio kwa upuuzi huo. Mimi siwezi. Mimi ni mtu mzima anayejielewa. Na huyo babako asipoangalia hiyo kazi, ataipoteza kwa sababu ya ujinga wako. Mzee mtu mzima anashikwa masikio na mtoto mdogo. Tena mtoto anayesumbuliwa na balehe tu. Yaani mambo ya ajabu sana. Mtakuja mkumbuke baadaye kabisa aibu itakapowashika. Hamna hata aibu jamani. Yaani mwanangu, ukitaka kuolewa wanaume waga wapo tu. Muhimu jitulize, kuwa na tabia nzuri, uwe mpole mwenyewe, utapata mwanaume unayemtaka wewe. Huenda tu huyo Azam, ungekuwa na tabia nzuri, hamumfatifati kama makumbikumbi, huenda hata angekufikiria, lakini kwa sababu mnakela mtu na baba yake, mna ving'ang'anizi, hata moyoni hawezi hata kufikiria. Kwanza anakuchukia, anakuchukia, anashinda tu kukwambia. Haya, kazaneni, mimi nasubiria tu siku ya kuaibika nyie.
Dada, samahani kwa kukuweka sana. Nilijua kwamba tutachukua muda mfupi tu, lakini imejitokeza dharura tukajikuta mazungumzo yetu yananoga, lakini nisamehe kwa usumbufu, ila meneja yuko free kwa sasa, unaweza ukaingia ili uhudumiwe, ila nisamehe sana, sikujua kama itakuwa hivi. Ndio maana toka mwanzo nilikwambia kwamba ungeanza kuingia wewe. Usijali, nisamehe bure.
Bila samahani kaka, kwanza hata hujaniweka sana, na mimi sina haraka kivile. Kaka, yaani unaonekana ni mstaarabu sana jamani. Hakika unajua kujali. Unajua, nilifurahishwa sana ulivyokuwa unataka nitangulie mimi kwenda kwa meneja kabla yako. Yaani ni mtu unayejali, unajali sana kakaangu. Unajua mimi, nilikuwa naenda tu kuuliza bei ya magari, sio kwamba nilikuwa nahitaji kununua, hapana. Nilikuwa nahitaji tu nijue bei basi. Lakini wala hata sina haraka kakaangu. Ila upo vizuri sana, una roho nzuri mwenyewe, mstaarabu, mpole. Nashindwa hata niseme nini jamani. Lakini upo vizuri sana kakaangu. Hakika we upo vizuri jamani.
Sawa dada, nashukuru kwa hilo, nashukuru kwa kunisifia, ila ni wajibu wangu kwa sababu hii pia ni ofisi ya nyumbani, kwa hiyo na haki ya kumkaribisha mteja yote yule. Sawa, wacha mimi niendelee na shughuli zangu, unaweza kwenda kumwona meneja.
Samahani. Samahani kakaangu. Nilikuwa naomba kwa leo nikufahamu jina lako. Mimi kwa majina naitwa Juliet. Sijajua mwenzangu unaitwa nani.
Okay, nashukuru pia kwa kunitambulisha jina lako. Mimi naitwa Azam.
Samahani tena lakini kakaangu, nilikuwa naomba namba yako kama hautajali. Maana huwa nasumbuka sana na huwa najiuliza maswali mengi sana kichwani. Na nimefurahi sana ulivyosema ni mwenyeji kwenye ofisi hii. Nilikuwa nahitaji hata kujua bei za magari. Na unajua magari huwa yana changamoto fulani hivi. Si unajua mambo ya magari kakaangu. Kwa hiyo nikiwa na namba yako itakuwa ni vizuri zaidi. Nikipata shida yoyote ile kuhusu gari nakupigia tu kakaangu. Nilikuwa naomba tafadhali namba yako kama hautojali. Naomba unisaidie namba yako kakaangu. Nikiwa tayari kununua gari nitakutafuta uweze kunisaidia kimawazo.
Hapana dada, namba yangu ya simu siwezi kukupatia, isipokuwa labda nitakusaidia Nikupe namba ya meneja, lakini namba ya meneja sio private, ni namba ya ofisini. Samahani kwa hilo lakini.
Bosi.
Oh, Shumile, vipi tena? Huyu kijana yuko wapi? Nimemsubiria hapa kwa sasa, naona nikaribia dakika 20 hajaonekana. Tafadhali mwambie nahitaji kuondoka.
Bosi Kazola. Samahani kwanza kwa usumbufu, lakini bosi, nilikuwa nahitaji niongee na wewe kabla huyo kijana. Ila sio kwamba yule kijana labda amekudharau, hapana. Ni jambo lilonileta kwa ajili yake. Mazungumzo yangu na yako nadhani yanalenga swala linalomhusu yeye. Ila nilikuwa naomba walau tupate muda nizungumze na wewe kwanza bosi, baadaye atakuja uzungumze naye. Ni kwa ajili yake, sio kwa ajili yangu, na haya mazungumzo yanamuhusu yeye. Samahani sana kwa hilo bosi. Samahani kama atakuwa nimeingilia au nimevuka mipaka yangu ya kazi. Ile nilikuwa naomba kama utojali tuzungumze kwanza na mimi bosi wangu. Tafadhali sana kaka Kazola, nakuomba brother.
Maskini, sijui hapa nyumbani kwao nimemkuta. Sijui nitamkuta Diana tena, maana mimi ni kama tu sina bahati. Sina bahati kabisa mimi. Sijui nisogee tu. Nisogee tu. Namuona yule pale shemeji yake Azamu amesimama. Niende tu nikamuulize yeye. Sijui Azamu jamani atakuwepo. Ngoja nisogee, ngoja nisogee tu, nitajua huko kwa mbele kwa mbele. Ama kweli, ina maana huyu hakomi tu. Sikatoka kudhalilishwa hapa juzi juzi tu na mwanamke mwenzake. Yani Azam sijui anaapa nini tu. Sijui kuna vitu gani tu jamani anaapa. Mwaka huu tutaona vitu vingi sana. Tutaona maajabu mengi ya dunia. Sitamani hata shemeji yangu Azam aweze kuhama, maana akihama vituko vitapungua hapa. Tutakosa cha kuzungumza mimi na mama mkwe wangu. Nyie acheni jamani.
Jembe, imekuwaje tena Jembe? Mbona umerudi? Hamjaelewana au? Na umekuja umepanic. Kulikoni tena? Hashimu amekuwaje? Jembe, mbona uniambii? Naona unasonya tu. Kulikoni? Jembe, si uniambie.
Yaani Jembe, nikwambie basi tu, unajua huwa ninaumia sana pale napoona mipango nimeipanga afu inavurugika. Najiuliza hivi Sofia ananitaka nini mimi? Nauliza Sofia ananitaka nini mimi? Yaani Sofia ni wakuwa anatuvurugia mipango yetu kiasi hiki? Yaani Hashimu ameenda, Hashimu ameenda, anafika akaanza kuwasilisha maneno yake, ameongea we, mwisho wa siku Sofia anadakia maneno, anaanza kumuuliza umeambiwa kwamba kuna mtu anahitaji kuolewa hapa. Yaani Sofia akamwambia vitu vya ajabu ajabu tu. Haya, hakuishia hapo, ametoka nje. Saa ngapi mlinzi asianze kumpiga? Na anajua amempiga kwa sababu ya Sofia. Sofia alivyochombeza hayo maneno, yule mlinzi naye yuko chini ya Sofia. Yaani kero tupu. Yaani hapa nimejiuliza au nende nikamkanyage kanyage nikamfinyange finyange Sofia. Basi tu kwa sababu sina pesa. Najua naweza nikafanya tukio zito sana mimi hapa. Kila mmoja akanilaumu akaniona mimi ni mbaya.
Ndo yamekuwa hayo tena. Hivi unayosema ni kweli? Nakuuliza, unayosema ni kweli?
Jembe, tusiandikie mate na wino upo. Wewe kama uniamini mimi ninachokizungumza, huyu hapo Hashimu. Nenda kwa Hashimu kazungumza naye, bado hajatoka. Anakuambia kila kitu. Najua atakupa picha kamili, hautoamini. Yaani awe Zainabu wako ni mshenzi tu, awe Sofia ni mshenzi zaidi. Nakwambia hapo ameshanikera basi tu. Nenda ukaongee naye Hashimu, atakwambia kila kitu. Mimi sitaki kuwa mwongeaji sana. Siku zote mimi huwa ni mtendaji tu. Nikiongea sana nitaonekana muongo. Nenda ukaongea na Hashimu mwenyewe kabla hajatoka.